Ushindi wa Mkristo upo kwenye kuamini. Kuna neno wanasema hivi, kuna understanding na obedience, ni vitu viwili tofauti. Kuelewa hakuhitaji imani, kunahitaji kujifunza. Kukubali hakuhitaji kujifunza, kunahitaji imani. Mungu anakuambia mimi ndo nimekuumba, ndiyo nimekubali. Miti yote kula usile, ndiyo nimekubali. Huna kitu kingine cha kumpinga chochote kile, kwa sababu una imani naye kwamba huyu ndiye. Na hakuna kitu kibaya duniani kama imani, kwa sababu ukiamini sehemu ambayo sio sahihi, kazi unayo. Imani ni nzuri ukiamini sehemu sahihi. Ukiamini sehemu isiyokuwa sahihi, ndio utasikia kuna baba, nimeona kwenye taarifa habari jana, sijui juzi, kachinja mwanae ili apate utajiri, mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu mganga amemwambia unataka bilioni ngapi? Bilioni 2. Chinja mwanao utaona balaa lake. Kwa sababu ana imani na maneno aliyoambiwa na nani? Akachukua kisu akaua mwanae. Hivi tunavyoongea yuko jela anasubiria kufungwa. Imani ni nzuri, lakini ukiwa na chanzo sahihi. Sasa sisi binadamu, Mungu kabla hajatuumba alituonyesha mediator, media. Ni neno gani tunalopaswa tulielewe? Yesu ndiye huyo anayeitwa Mungu. Wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kazi ya Yesu, anaingia kwenye ofisi ambayo sisi hatuijui, anatueleza mambo ya kwenye ofisi aliyotoka. Kitu cha pili muhimu, neno analolisema Yesu liamini hata kama ulielewi, kwa faida yako. Yaani mimi ningekuaga Mungu hata nisingesumbuka na binadamu. Nimekwambia usile mtu unakula, nikija tunaita Adamu, hata siji huko huko mbinguni tunaita Adamu, kufa ti chini. Naita tena mwanamke, kufa ti chini. Narudi natengeneza tena wangapi? Alafu wale wawili waliokufa naweka kwenye njia kwenda ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Maiti zao zinakaa hapo barabarani. Alafu nawaambia wawili, oya, ule mti hauliwi. Mkila angalieni hao. Naenda zangu wapi? Watakula. Wakitaka kusema we nani afe? Watanyoka. Hivi unafahamu wakati Yesu anamwambia Adamu siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa, Yesu alikuwa anaongea hivi, nisikilize. Walikuwa wanaume wawili, baba wawili. Adamu ni baba yetu na Yesu ni baba yake na Adamu. Yesu alikuwa anamwambia Adamu hivi, usipokula huu mti ukaacha usiule, utakuwa umeniokoa. Maana siku ukila jinsi ninavyokupenda utaniua. Maana anasema mkisoma Biblia mtulie, msisome kwa haraka. Yesu alikuwa anajiongelea. Yesu anamwambia Adamu, nimekuumba bila hiari yako. Sikiliza vizuri. Hukutaka nikuumbe, sikukuomba nikuumbe. Mimi Mungu kwa mapenzi yangu mwenyewe, kwa kutaka mwenyewe nilikuumba. Hukuniomba. Kuna mtu hapa alinegotiate na Mungu ili aumbwe? Yupo? Ni Mungu mwenyewe aliamua. Anayejua thamani ya mtu sio mtu. Sijui kama unanielewa ninachokiongea. Mtu hajui thamani ya mtu. Mungu anajua thamani ya mtu. Kama Mungu alichagua kifo ili wewe uishi, unafikiri wewe na kifo kipi cha thamani? Alafu wewe tu umekaa leo unajidharau, unajichukulia poa. Muangalie Mungu aliyokuumba, alikuwa tayari kusacrifice. Unajua huyu Yesu, mimi naonaga aibu kusema vitu vyote hapa mbele za watu. Lakini nikiwaga najifunza kuna vitu nikivisema ni aibu. Wanaume, ni sehemu ya gani ya mwili sisi wanaume ikikamatwa tunaumia kuliko sehemu yote? Mmeshaielewa eh? Sasa Yesu alikamatwa hizo sehemu, aliminywa hizo sehemu akiwa hana nguo, akakubali maumivu hayo ili huyu mtu aishi. Kwa sababu Yesu ndo anajua thamani ya mtu. Maana yeye alikaa akakudesign, anajua alichoweka ndani yako. Na nisikilize, Mungu hayuko tayari kupoteza. Lakini sisi binadamu tumejichukulia poa kabisa. Laiti Mungu angetupa akili na macho ya kuona anavyotuona, usingejichukulia poa. Ndio lile neno pale, kama Kama neno la Mungu liliumba, maana yake neno lililomwambia Adamu, maana yake ni Yesu, maana neno la Mungu ni Mungu. Naye neno akafanyika. Maana neno Yesu alilolisema siku ukila utakufa, neno maana yake ni Yesu mwenyewe anamwambia Adamu hivi, mimi ndiyo nimekuumba, najua thamani na uwezo nilioweka ndani yako, hakuna kiumbe anayekujua isipokuwa mimi. Na Adamu, siko tayari kukupoteza. Hebu tuingie mkataba, tukubaliane Adamu, ukiamua usipokula huu mti, nani angemuokoa mwenzie? Eti Adamu asingekula ule mti, nani angeokolewa? Mungu angeokolewa. Yaani Adamu angesema hivi, huu mti sili. Ina maana Mungu angekuwa akimwona Adamu, Adamu asante sana. Kwa nini? Ninavyokupenda wewe ungekula huu mti, kuisha habari yangu. Hebu nikuulize, naomba nisamee nikuulize. Hivi umewahi kukaa ukafikiri kuhusu thamani yako? Eti leo binadamu sisi, asante, asante. Binadamu sisi wajinga, eti leo mtu anapima thamani yake na nguo. Eti waliovaa suti wana thamani kuliko waliovaa shati la tandale. Nguo pamba hii kazi yake ni kuficha mwili. Haijalishi umevaa ya aina gani, thamani yako haiko kwenye nguo. Leo kuna mtu anajidharau kwa sababu yeye kaja kwa mguu, mwingine kaja na gari. Gari ni mabati yale. Wewe una thamani kubwa kuliko unavyofikiri. Usijichukulie poa wala usijidharau na usijifananishe na mtu mwingine. Anayejua value yako ni baba yako wa mbinguni. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Leo kuna mtu umejidharau eti kwa sababu ulizalishwa. Kuna mtu leo umejidharau kwa sababu kanisani walikuona sijui umefutwa ushirika. Nisikilize, mistake, I mean kukosea kwenye maisha hakupotezi thamani. Ingekuwa hivyo Mungu asingeshuka kwenye bustani ya Eden kuonana na Adamu. Asingefuata. Mungu ningekuwa mimi asingeshuka. Mungu angeita mbinguni tu, Adamu umekula ujala? Oh, huyu mwanamke kufa. Na usisahau Mungu ana uwezo wa kuumba mtu mwingine. Mimi niliogopa nilipogundua nguvu ya binadamu aliyefungamanishwa na Mungu. Ngoja niwape mfano. Binadamu wachache waovu wasiomjua Mungu wakakaa wakakubaliana watengeneze mnara mpaka wapi? Mbinguni. Mnawakumbuka? Mungu alifanyaje? Mungu anajua alivyokuumba. Hivi unafahamu binadamu akienda kinyume na Mungu ana uwezo wa kusababisha maafa makubwa kuliko malaika. Mungu alivyopiga mahesabu akaambiana, Yesu, Roho na Baba, hawa madogo tukiwaacha wanafika. Maana wanajua walichoweka ndani yako. Tunafanyeje? Tuvuruge lugha. Kipare kikatokea hapo, Kigogo, Kihehe. Mtu anaomba kitu cha kwa mfano sisi Wagogo ukisema food sio chakula, ni panya mkubwa wa ndani. Kwa mtu anasema food, mwenzie analeta wali. Chakula hiki, kama mzungu alikuwa chini ya mgogo, mgogo anambia food, chakula kinakuja. Kumbe mwenzie alimaanisha kitu kingine. Wakatibuliwa lugha. Msijivunie lugha, ni matokeo ya nini? Hey, hata usijisifie na lugha. Lugha ni naweza kutumia lugha ni uovu. Mungu hakuwa na plani na lugha. Lakini nilichotaka ujifunze wewe ni hiki. Mungu anajua uwezo ulio ndani yako. Angalia leo binadamu ana uwezo wa kutengeneza bomu. Nilikuwa nasoma juzi eti kuna bomu linaweza kunyukwa Tanzania, Tanzania ikapanda juu chini chini juu. Ili ikafanya hivi zapata, hakuna anayetoka. Angalia Iraki wanavyouana. Vile vifaa vyote katengeneza nani? Hivi nyinyi sijui mnashangaaga kama mimi, eti niko hapa sasa hivi namtumia mtu picha yangu Marekani kwenye WhatsApp. Nikifanya tubwa kaiona kule. Imepitia wapi? Nani ametengeneza simu? Wewe. Ndege inabeba tani 6,000 inapaa. Mimi nikiruka hapa naanguka chini. Wewe panda juu ya mti jitupe uone kitakachokukuta. Lakini kuna mwanaume mmoja katengeneza ndege inatembea. Nimetembea na ndege masaa 16 ikiwa na zaidi ya tani 7,000. Na ili ndege ipae lazima iwe na zero, isiwe na uzito ili ipae. Sasa unajiuliza uzito unaendaga wapi?
Unafahamu ni mtu mmoja tu aliyekaa chini kutengeneza hicho kitu. Alafu wewe umekaa hapo unajichukulia poa. Hivi unajua wewe una vitu vingi sana ndani yako, shida hujajifungamanisha na Mungu wako. Mimi nimesoma wanasayansi wengi walikuwa wacha Mungu. Mmoja wapo Isaac Newton aliyegundua gravitation force. Alikuwa ni mcha Mungu mzuri. Binadamu tuna uwezo mkubwa. Hebu ngoja nikuchallenge ushangae. Hebu nitajie kwenye Biblia yako, umewahi kuona malaika alifufua mtu? Kuna kiumbe gani umewahi kuona alifufua mtu? Lakini nikuulize, Petro, mama Dorcas alivyokufa, hakushuka naye kutoka gorofani akiwa mzima? Alafu umekaa hapa tu unajichukulia poa kwa sababu unafanya kazi ya kukata majani ya ng'ombe. Umejidharau kabisa kwamba sisi heri maskini wa roho ufalme wa mbinguni. Eti kwa sababu ni dada wa kazi wa ndani, umejidharau. Hivi unafahamu udada wa kazi wa ndani sio wewe? Unafahamu kukata nyasi sio wewe? Wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo. Leo unajichukulia poa. Hivi unajua kuna mtu kajidharau mwenyewe mpaka yeye mwenyewe anajidharau. Yaani yeye mwenyewe hata ukimsalimia tu anasalimu salamu za dharau. Sasa hizi nzuri babangu, hii dunia Mungu tu atujalie. Yaani anasalimiana dharau baada ya kusalimiana salamu. Kuja niwaambie washiriki wenzangu na vijana mliokuwako hapa, usiji underestimate. Kama kuna kiumbe muhimu ambaye Mungu hawezi kufanya kitu chochote duniani bila wewe. Mungu anahitaji awe ndani yako afanye vitu vingi na hii dunia istaajabu na iwe shocked. Lakini kuna watu hapa, yani hata ukifa hatusikitiki. Hivi unajua kuna mtu uje kanisani usije hatujui. Lakini hapa hapa kanisani Tabata kuna mtu asipokuja kanisa zima tunajuaga fulani leo hajaja. Kwa sababu ana vitu special. Kuna mwingine uje usije hatuoni hata madhara yake. Ni sawa sawa na hapa duniani. Hivi unajua kuna watu wamekufa wanaishi. Nimemtaja Petro hapa, sijamtaja? Kafa mwaka gani? Leo katajwa. Mwenzetu wewe. Au nisikuingilie. Wewe leo ukifa unatajwa lini? Unajua kwa nini tukifa tutapotea? Kwa sababu hatuishi kusudi la Mungu, hatuache alama duniani. Na kuhakikishia hayuko binadamu aliyeletwa duniani asifanye kitu cha maana. Hayupo. Kila mtu una kitu special ambacho Mungu anataka afanye kupitia wewe. Shida ni ndogo tu, nitaisema mbele. Hatumuhitaji Mungu afanye ndani yetu. Tumeacha mwili ndio uongozwe na dunia, na hatuhitaji Mungu aliye ndani yetu aiongoze dunia. Mimi siku najifunza kuelewa kwamba Yesu alipokuwa anaongea anamwambia Adamu anatembea kwenye bustani ya Eden. Anamwambia Adamu, miti yote kula huu usile, siku ukila utakufa. Ile sentence sikujua kwamba Yesu alikuwa anajiongelea yeye. Na nilipoisoma ile sentence ilinipa mtazamo mpya kuhusu maisha yangu. Na natamani na wewe upate mtazamo mpya kuhusu maisha yako. Leo duniani hapa tunatishiana sana na vitu ambavyo sio sisi. Ngoja nikupe mfano wa vitu ambavyo sio sisi. Hivi Kizungu na Kihehe zote si ni kabila? Hivi unafahamu kuna mtu hapa akili yake naamini akijua Kiingereza yeye ni muhimu kuliko wengine? Unafahamu kuna mtu hapa akienda Bariadi hata asemagi ngoja aende Nairobi. Tasikia tulipokuwa Nairobi. Hivi si ni sehemu tu ya dunia ile? Si ni sawa sawa na wewe ukisema bwana nilipofika Bariadi kuna baridi, ni Bariadi. Yaani leo kuna vitu mnisamee, kuna vingine nitavichukulia mfano ni vibaya ili tujifunze. Hivi unajua binadamu unayeheshimiwa kwa ajili ya kitu au kitu kinachokuzunguka au nafasi ulionayo bado hujaheshimiwa. Hivi unafahamu anayeniheshimu mimi kama mchungaji, siku nisikiwa sio mchungaji, heshima yangu imepotea. Kwa sababu haniheshimu mimi, anaheshimu cheo. Unajua kuna watu hapa kanisani hatukupendi wewe, tunapenda nafasi ulionayo. Wewe ngoja utoke uzee wa kanisa uone. Sasa hivi tunasimama kabisa na tunakusema mzee wa kanisa, Ndaga vijo. Ngoja uzee upite sasa tujue kabisa mwaka huu nani bawabu. Uone sasa. Tushangaa tukapita na sijakusalimia. Unasalimiwa huko anaenda. Ogopa sana duniani mtu akiheshimu kitu asipokuheshimu wewe. Lakini turudi kwa Mungu. Mungu anamheshimu mtu, aheshimu kitu. Usije ukasahau hiyo pointi. Kilichomfanya Mungu afe sio gari, sio nyumba. Kilichomfanya mtu afe ni mtu. Na unisikilize, haijalishi unafanya kazi gani duniani. Kama mataila hivi, unajua sisi na machizi, mataila na sisi tunakuwa tofauti tukiamka tu, lakini tukilala tuko sawa. Sijui kama unafahamu hilo. Chizi akilala utamu wa usingizi ni sawa na wewe bro. Sawa sawa. Tofauti yenu iko mkifumbua nini? Wewe ukifumbua unaona dunia kwa mtazamo wake, naye akiamka anaona kwa mtazamo wake. Lakini Yesu pia alikufa mpaka kwa huyo unayemuona wewe chizi. Hivi unafahamu Yesu alikufa kwa ajili ya yule mtu anayedharauliwa, yule ambaye wewe unamdharau kwa ajili ya position. Hivi unajua kuna mtu anadharauliwa kwa ajili ya position alionayo, lakini sio yeye. Ila position imemfanya adharauliwe. Leo kuna mtu anadharau kwa sababu ya elimu. Utaona huyu ana PhD, huyo mtu ataheshimiwa. Na utakuta kitambulisho anaanza kabisa, tuko na dokta na mchungaji Peter John Chibago, na treatment yake inakuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo position. Lakini rudini kwenye Biblia, Yesu hakuwahi kuvalue position, alikuwa ana value mtu. Akiwa duniani, Yesu hakukuwa na mtu anayemdharau. Kila mmoja alimheshimu. Yesu hakufa kwa ajili ya Adamu. Kama ulikuwepo somo langu la siku ya kwanza, binadamu wote tuliumbwa ndani ya Adamu. Siku ya Yesu anapomwambia Adamu nitakufa, alikuwa anaongea mpaka wewe. Mimi nikuombe kuanzia leo, badilisha mtazamo wako. Acha kuwa na mtazamo hasi kuhusu wewe. Hivi unafahamu kuna vitu duniani havihusiani na dini, ila ni uchaguzi wa maisha. Havihusiani na mahusiano na Mungu, ila ni uchaguzi tu. Ngoja tutoe mfano. Nani alizaliwa na simu? Katoka tumboni mwa mama yake ana simu yake. Mama nifute, dokta nifute vizuri. Huku ana simu mkononi. Yuko aliyezaliwa na simu? Kwa nini leo unayo? Ni maamuzi tu ukapata simu. Kuna aliyezaliwa na nguo? Mbona umevaa saizi? Ni maamuzi. Hata hizi standard za maisha ni maamuzi, na wakati mwingine sio maamuzi. Naweza kutumia hili neno. Watu wengi leo duniani wamekosa taarifa sahihi, ndio maana wana maisha sio sahihi. Na wakipata taarifa sahihi ni watu wasiokuwa wa kawaida. Na ndio maana mimi niko hapa kukupa taarifa sahihi kuhusu wewe. Wewe sio mtu poa. Uwezo ulio ndani yako ni zaidi ya vile wanavyokuchukulia watu. Na kuhakikishia, na uko wakati watu hawataamini watakapokuona wewe ni nani. It is possible. Mimi naumia sana nikisikia mzazi anamwambia mwanae, mjinga we, bichwa kama baba yako. Mtoto uliyemzaa unamwambia nani? Samanini, kwa nia njema tu wakina mama. Wakati unamwambia mtoto mjinga, Mungu anajisikiaje? Yaani yule aliyemfanya Yesu afe, alafu unamwambia mjinga. Kama kile kilichomuua Mungu ni mjinga, Mungu ni? Kama kilichomuua Mungu ni kijinga, Mungu ni? Malizia, unaogopa nini? Na unamwambiaga mtoto mjinga wewe. Mimi nilikofikia paka najiogopa. Mimi mwanangu hata akifeli shuleni sishtuki. Karudi nyumbani amefeli? Sishtuki hata kidogo. Kwa sababu najua aliyepanga zile F, D, si ni binadamu tu. Wanajua kilicho ndani ya mwanangu. Nenda kaangalia duniani, wengi ambao walifanya mambo yasiyokuwa ya kawaida hawana shule. Waliokuwa shule wanatutishia kidogo, tufanye analysis. Sisemi shule mbaya, na mimi nasoma. Lakini nataka nikwambie wewe sio shule, wewe ni zaidi ya, na wewe ni wa thamani. Na ukitaka kujua wewe ni wa thamani, ulimuua Yesu. Yesu alichapwa mijeredi, akawa ndani ya bustani ya Eden, akatokwa jasho la damu. Ukimuuliza Yesu, kwa nini unapitia hayo yote? Anasema siko tayari kumpoteza Peter. Kwa nini? Najua thamani ya Peter. Najua nilichokiweka ndani ya Peter. Sasa ombi langu kwako na kuomba, angalia siri ya Yesu Akiwa duniani. Msomaji Yohana 12:49. Hayupo? Huyu msomaji mzee wa kanisa kila siku tu awe pale, awe pale tayari pale. Yohana 12. Kama kuna mtu atanitangulia anaweza akanisaidia kusoma. Yohana 12 fungu la 49. 12 Injili ya Yohana.
Inasema, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Ndio. Yesu anasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu,
bali Baba aliyenipeleka.
bali nani? Bali nani? Bali nani? Yesu wakati anaongea hivyo alikuwa amefanyika nini? Mwili. Kwa lugha nyingine Yesu anasema hivi, mimi Yesu kama binadamu nina mawazo yangu pia, lakini aliyenileta duniani ndiye ninayeheshimu mawazo yake kuliko mawazo yangu. Maana yake siishi ninavyotaka, naishi ninavyotakiwa na aliyeniumba. Kwa nini Yesu alifanikiwa? Alimsikiliza nani? 8:38, huyo huyo 8:38. Injili ya Yohana 8:38
Inasema, niliyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo.
inasema, Yesu anasema aliyoyaona kwa nani? Yesu anasema aliyoyaona kwa nani? Hebu tujiulize, kutwa nzima ya leo Mungu akiamua kufanya analysis kuhusu wewe, unahisi maisha yote uliyoishi leo umeishi makusudi ya Mungu? Au tusikuingilie na wokovu wako? Hivi mbingu sasa hivi tuiseme tuna analyze kuhusu wewe leo ulivyoishi, umeishi Mungu? Ngoja niwaambie kitu ambacho nilifikiria nikashangaa. Ngoja nifikirie na wewe uelewe. Danieli akiwa na miaka 80, leo duniani ndio miaka ya kustaafu eh? Lakini alikuwa bado anafanya kazi, waziri mkuu. Miaka mingapi? 80. Wakamtafutia kosa, hawakupata kosa hata hili. Samahani, tusielewane vibaya, tunajifunza. Hivi tukuamulie wewe leo tukutafutie kosa, tunakukosa? Yaani kakamati hapa kaundwe na mzee wa kanisa, kwa watu hawa. Twende, na hatuendi mbali, tunaenda TCRA, tuna hack simu yako. Kwa muda wa siku hizi unatoboa. Hivi unajua kuna mtu hapa anasikiliza somo hapa, lakini akitoka hapa arudi kwanza nyumbani. Yaani huko hapa namjibu ndo tunamalizia na leo linahubiri muda ili baba. Kama kuna mtu anani-inspire sana kwenye maisha yangu ya Ukristo ni kipindi binadamu walipotafuta kosa la Danieli wakalikosa, alafu wakachukua lisilokuwa kosa wakalifanya kuwa. Nauliza swali, leo tukiamua wewe tukutafute tunakukosa? Nani una confidence leo ya kwamba kila engo upatikane? Kwa nini Danieli hakupatikana kila sehemu? Kwa sababu Danieli sio malaika, lakini Danieli aliamua hadi ofisini kwake. Yaani Danieli Mungu wake hakuwa pale gorofani anapoomba. Danieli hakuwa na Mungu pale anapopiga magoti kuomba. Danieli akiingia ofisini anafanya mapenzi ya Mungu. Akitumwa kazi za kiserikali na Mungu. Sijui kaagizwa hiki na Mungu. Kila engo Danieli alikuwa perfect. Lakini tuna watu hapa perfection inategemea yuko wapi. Sisi ni watu wa kumwahidi Mungu. Mungu hii inamalizia ya. Yaani nikimaliza hii kuanzia wiki hile sitarudia tena. Lakini wako watu mimi kwenye Biblia nikiwasoma najiuliza, sisi tunaishije leo kama wakina Danieli? Hebu angalieni. Ukipata muda msome Danieli, mnisamee kama hivi vitu nitakavyosema ni vibaya. Mimi nimemsoma sana. Ni mimi kila mwaka huwa na best friend wa kwenye Biblia. Yaani namtafuta rafiki na deal naye kuliko maelezo kila mwaka. Nikikutajia rafiki wa mwaka huu utafurahi kweli. Anaitwa Yona. Ananisumbua. Ananisumbua sana na ananisumbua mno. Danieli akiwa na miaka 17, mwaminifu mbele za Mungu, Mungu akamuuza kwenda kuwa mtumwa. Aliyempeleka kuwa utumwani ni nani? Hivi umewahi kumuomba aliyekutuma? Yaani wamechukuliwa Babeli, alafu usiku naambia Baba mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, nyoosha mkono wako. Hawa waovu waliotuleta huku aliyekuleta huko ni nani? Kwa hiyo hawa waovu ni wakina nani? Maana ni Mungu aliyewapeleka utumwani.
Lakini angalia, Danieli anapelekwa utumwani, hamkasiriki Mungu wala hamkosei Mungu, bado mwaminifu kwa. Kuna hichi kitu sijui kama mlikuwa mnajua. Mnajua kwamba Babeli ulikuwa uruhusiwi kufanya kazi kwenye jumba la ikulu, yani uruhusiwi kufanya kazi kwa mfalme mpaka umepotezewa nguvu zako za kiume. Mnafahamu kwamba Danieli na wenzie wote walikatwa wasiwe na uwezo wa kuwa na mwanamke. Nani hapa leo Mungu anyamaze, unakatwa usiweze kuwa na uwezo wa kuwa na mwanamke, alafu unaambiwa ule vyakula vya mfalme, bado unakuwa mwaminifu kwa Mungu? Nani anaweza hivi dunia yetu ya leo? Mungu kakupeleka utumwani. Cha pili, ukiwa utumwani umefanyiwa operation ya kutokuwa na mke, na bado kinakuja chakula kisichofaa, wewe unasema hivi, mimi hiki chakula sili kwa sababu ya nani? Maana yake ni nini? Mungu wa Danieli anaishi ndani. Danieli haathiriwi na mazingira, haathiriwi na changamoto. Leo kuna watu wanaacha kanisa kwa sababu mwalimu wa kwaya ana mdomo. Mimi siimbi, hiyo kwaya ya Tabata imenishinda. Kama vile mwalimu ndo alikufia. Unajua ukijisoma Danieli, mimi kuna wahubiri siku hizi mnisamee, nimeshaomba msamaha mara kibao. Kuna watu wanapenda sana kumzungumzia Danieli akiwa kwenye shimo la simba. Danieli akaingizwa kwenye shimo la simba na simba wa kumng'ata. Alafu anakuambia na wewe simba wako hawatakung'ata. Wewe nani kasema? Leo watu wanataka kumuona Danieli akiwa ndani ya shimo la simba, hawataki kumuona Danieli akiwa anauzwa utumwani. Hawataki kumuona Danieli akiwa amekatwa. Wakristo wenzangu, tuamke kwenye huu usingizi wa kipumbavu. Mahusiano na Mungu hayahusiani na kutokuzaa kwako. Kwani anaotaka ajaze dunia ni nani? Anataka ajaze dunia ni nani? Hey, Mungu kaamua wewe usijaze. Shida iko wapi? Oh, we mwanamke unajaza tu choo, waliozaa hawajazi. Na unakuta eti mama kabisa ana stress kwa sababu hazai. Anayetaka watoto duniani ni nani? Ni Mungu, sio wewe. Mungu kaamua, Pastor Peter, nataka watu wanijazie watu duniani, lakini sitaki wewe unizali, wewe uzae. Sasa wewe una shida gani? Wengine wanaacha hadi kanisa, mwingine anaamua kwenda kwa babu. Tumekuwa Wakristo ambao kuna wakati nakaa najifikiria tumekuwa hatuelewi thamani yetu na hatumjui Mungu tunayemwabudu. Mimi nikuombe kuanzia leo usijipime na vitu ambavyo sio wewe. Viko vitu kabisa ukivipima havipaswi kukuathiri kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni zaidi. Nani kaumbwa duniani aje tu ili aolewe? Yaani wewe mission yako yote duniani ni kuolewa. Mimi kwa hivyo hata kuishi duniani hakuna maana. Hata kuna kipindi nikiwa mwenyewe mimi nikiwa mwenyewe Mungu ananijua. Namuulizaga maswali mengi sana. Najiulizaga hili swali, ngoja nijiulize na wewe usikie. Hivi kama maisha ya milele tumeumbwa tuishi milele, na ili uishi milele ndio ratiba ulionayo sasa. Wewe utatamani uendelee kuishi? 11 umeamka kazini. Kutoka kazini foleni. Ukifika nyumbani hoi. Unapiga ugali kitandani. Alafu ni maisha ya we. Unaweza kuambia kama umilele ndio hivi niache. Lakini kwa sababu hatujajifungamanisha na Mungu. Wako watu kwenye Biblia ukijifunza unaweza kumuelewa Mungu katika engo nyingine. Ni kuombe usijidharau. Ndio maana Danieli kwa sababu yuko na Mungu anaitwa na mfalme, anaambiwa hivi, kuna ndoto nimeota sijapata tafsiri. Danieli anasema kwa confidence. Anambia subiri, nakuja na majibu. Wewe nani leo ana hiyo confidence? Sisi confidence yetu tukisimama hapa ni maneno tu. Watu wa Mungu amtoe hela jengo lile mvua. Alafu tulivyokuwa wa ajabu unanitafuta Pastor Peter, tuna sabato ya majengo, na nikija ofisini unaanza kunipanga, Pastor hawa watoi. Na mimi najua hawa sasa napiga ubiri la moto wa milele. Moto wa milele unavyoanza kuunguza kwenye kucha unapanda juu, lazima hela itoke. Na nauelezea mpaka mnasema we, kama moto uko hivi ni tatizo ni nini? Laki tu. Utashangaa siku hiyo kwenye makusanyo tumepata milioni 8 cash na ahadi milioni 12 kwa sababu moto wa milele umefanyaje? Hivi unajua leo tumekuwa Wakristo wa kubustiwa. Lakini rudini kwenye basis. Hivi unafahamu kwamba target ya Mungu kuhusu sisi, Mungu alikuwa anataka ulimwengu usioonekana uonekane kwa binadamu. Ndio maana kimvuli cha Paulo watu walikuwa wanakiwahi ili wapone. Yaani Paulo akipita mgonjwa na kitime kimvuli kiko upande gani? Huu anajitupa, kimvuli kipita juu kaamka. Woyo woyo woyo. Kachapona.
Petro anakwenda kanisani, anakutana na mlemavu. Mlemavu anamwambia Petro, naomba pesa. Petro anamwambia uhitaji pesa, anamshika mkono, simama utembee. We mama, mara mwisho ulifanya hivyo lini? Hata kuku wako tu broiler wale wakifa, huna la kusema, unabaki tu, Mungu, msingi umeenda. Umeenda. Mimi kuna wakati nakaa nafikiria hivi, unajua Waadventista wa Sabato, Mungu atusaidie sana. Tunakosa authority na power kwa sababu hatujajua asili ya Mungu anavyohitaji kutenda kazi ndani yetu. Ila baya tulilonalo sisi tunamjua Mungu sana kuliko kuwa naye. Hiyo ndio shida yetu. Wa Sabato tunamjua Mungu mpaka nyumbani kwake. Si ni mbinguni baba? Lakini kuishi maisha makamilifu, hapo ndo tunaposhida. Yesu mediator aliyekuwa katikati. Hatuna sehemu ya kupata taarifa sahihi kuhusu Mungu isipokuwa kwa Yesu. Ndio maana 17:17 Injili ya Yohana anasema neno lako ni nini? Hapana, mmesema ambalo silo. 17:17 iseme hivyo. Mama sema soda sio mbaya, sio nzuri. Ingekuwa nzuri huyu mama alibidi apate kabisa. Baridi. Kuna mchaichai hapa. Mumpe huyu mama mchaichai alafu mtanidai mimi. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Hivi unajua Biblia inaposema neno lako linamzungumzia Yesu. Na unafahamu Biblia inaposema neno lako inamzungumzia Mungu. Maana yake aliye mkweli ni nani? Muda ungenitosha ningeenda part 2 ya hili somo. Lakini angalieni binadamu wetu wa kwanza alivyokuwa mjinga. Kaacha kusikiliza neno la Mungu akasikiliza neno la nani? La shetani. Yaani kiumbe aliyeumbwa kama wewe akaja akakwambia ukila utakufa. Ndivyo leo tunavyoharibikiwa duniani. Nitawafundisha hili somo la media, utashangaa. Hakuna kitu hatari sana sasa hivi kama media. Unafahamu kwamba watu wengi leo wamekuwa media, yani wamepoteza kusudi lao, sasa wanaishi mitandao. Angalieni wasanii wanaoimba leo wanavyovaa. Angalieni sasa hivi promotion nyingi mpaka ya mambo yasiyofaa yako kwenye media. Leo kuna mtu unakuta haishi yeye, ameshindwa kujilinda, ameanza kuwa mtu wa ajabu, mtu na akili timamu kabisa. Kavaa nguo iko hapa chini hivi, huku chini, afu yuko barabarani na anatembea kama alivyoona kwenye TV. Na ana akili timamu. Leo watu hawajikubali wao walivyo, wanataka kuwa tofauti na alivyo. Yaani Mungu alivyomuumba, yeye hataki hivyo. Anataka kuwa kama mtu fulani alivyomuona kule, na yeye ndo awe hivyo. Tumesahau kuwa sisi ni wakina nani, tunaanza kuishi media. Na ndio maana nakwambia wa kwanza kutengeneza media ni Mungu mwenyewe. Mungu anahitaji kucommunicate na binadamu. Mimi ni Mungu na uwezo mkubwa, nataka binadamu wawe karibu na mimi. Anakuja Yesu. Yesu anajishusha katika level ya sisi wanadamu ili tuweze kuinteract na Mungu. Na Mungu anaijua thamani yako. Nisikilize, usiendeshwe na hii mitandao, usiendeshwe na hawa watu maarufu. Wewe una thamani kubwa, humuhitaji yeye ili uwe na thamani. Leo watu wameaminishwa vitu vingi ambavyo sio vya ukweli kabisa. Samanini wakina dada, mfano tu mmoja huu mimi binafsi na uangaliaga. Leo unakuta binti yuko barabarani anatembea kavaa nguo kitovu kiko nje. Nguo imeishia hapa hivi. Alafu chini ana jeans. Kitovu kiko na ameambiwa huo ndio ukisasa. Aliona kutoka wapi? Marekani. Mungu anatuona kweli kabisa. Mimi Mungu akiniachia nimshikie mama siku hii duniani abaki mtu. Na kuhakikishia Mungu aniambie niko busy nishikie. We mtanyooka nawaambia. Yaani nitaua mpaka na kuona kabisa we ni mume wa mtu, umeacha mkeo unaenda guest, napoteza nguvu za kiume. Yaani nitawatandika mpaka. We nipeni tu wiki wote mtakaa kwenye mstari, mtajaa humu ndani na mtaanza kuimba nyimbo za jini.